Bwana Yesu asifiwe. Basi nawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, aliyetupa neema na kibali cha kuweza kufika siku ya leo, kuona mwaka mwingine mpya 2026. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili yako umepata neema hii. Mshukuru Mungu kama umeweza kufika hii tarehe. Basi natamani jioni leo njema tupate kujifunza kidogo maneno ya Mungu. Tushiriki baraka za neno la Mungu, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 ule mstari wa 15. Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mfalme. Asante, wewe ni mwema, sifa na utukufu ni wako Bwana. Umenipa neema tena jioni leo njema kwa ajili ya maneno yako haya matakatifu. Na wanao Bwana ambao tunashiriki pamoja ibada hii wakati huu. Mfalme, naomba utufundishe, utuelekeze maneno yako Bwana, tukauone mkono wako sasa na utukufu wako. Maana Bwana nasema tutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno kutoka kwenye kinywa chako. Bwana tufundishe sasa, tuelekeze mapepo yote na maze kimya, bali Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu apate kutuongoza katika maneno yako haya Bwana, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Tamani tujifunze kidogo katika neno hilo la Mungu. Tujifunze kidogo katika neno hilo kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana Yesu anaposema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, watu wengi wanadhani kwamba kumpenda Mungu ni kusema nampenda Yesu, nampenda Yesu. Lakini kumpenda Mungu au kumpenda Yesu ni kuzishika amri zake. Ndio maana ya upendo wa Mungu au upendo wa mwanadamu. Kumpenda Bwana Yesu ni kuzishika amri. Unaposema nimeokoka, basi unatakiwa uyashike maagizo ya Bwana Yesu aliyotuagiza au aliyotuambia tuyafanye. Bwana Yesu kama alituambia kwamba tusiibe, unatakiwa uache wizi. Maana yake udhihirisho kwamba unampenda Yesu lazima uache wizi. Kama Mungu alituambia kwamba tusizini, lazima udhihirisho kwamba nampenda Bwana Yesu, unatakiwa usizini. Kama Bwana Yesu anasema kwamba usitukane watu, Bwana Yesu anaposema hayo maneno lazima tuyafate. Manake kwa lugha fupi kwamba kumpenda Yesu au kumpenda Mungu ni kuyafata maagizo yote bila kupunguza hata point. Maagizo yote ambayo Bwana Yesu alituagiza tuwe nayo tunatakiwa tuyafate, manake tuache dhambi na kutenda mema na kutenda vitu vyote ambavyo Bwana Yesu ameturuhusu tutende, tuenende katika utakatifu wote. Kumpenda Mungu ni kuzifata amri zake, kuyafata maagizo yake ambayo alituagiza. Kwa hiyo kama unasema nampenda Mungu wakati unaiba, wakati unazini, wakati unalawiti, wakati unafanya ushoga, wakati unafanya mambo machafu, unatukana watu, unafanya mambo mabaya yote, wewe bado moyo wako unakuwa haumpendi Mungu, unakuwa unalitukanisha jina la Bwana. Bwana Yesu. Bwana Yesu asipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jioni ya leo natamani niseme maneno machache ambayo Bwana Yesu aliongea na mimi, alisema na mimi kwa njia ya sauti, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya namna yote ile, kwa njia ya kusikia sauti. Natamani tuzungumze pamoja, nipate kukushirikisha haya mambo. Wewe na unaweza ukabadilika kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana yake tunajua kwamba tuko kwenye wakati wa hatari, wakati wa mwisho ambapo dunia imejaa chuki, imejaa mambo mabaya, imejaa unafiki, imejaa uchafu, imejaa dhambi. Kwa hiyo wakati huu watakatifu wa Mungu, wana wa Mungu lazima tuwe makini, maanake shetani amekamata dunia, lakini Bwana anasema kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kama shetani anaongeza maarifa upande wake, basi na sisi lazima Bwana Yesu atuongezee maarifa ya kushinda dhambi. Haleluya. Jambo moja kabisa ambalo nataka nikwambie juu na roho njema. Ikiwa umeokoka ama wakati mwingine hujapata neema wokovu, unatakiwa uokoke sasa, na wewe uliokoka endelea kuokoka. Jambo la kwanza, unapoendelea katika wokovu wako, unatakiwa ufate maagizo ya Mungu, ufate amri ya kwanza. Nakumbuka siku moja Mungu aliniambia jambo moja kuhusu habari ya kutumia simu au mitandao ya simu. Kiwastani Bwana Yesu sio kwamba anachukia kutumia simu, hasa hizi simu kubwa ambazo zinaingia mtandaoni, sio kwamba anachukia, lakini lazima tuwe makini. Unapoingia kwenye mtandao, hakikisha kwamba uwe kama unahitaji uwepo wa Mungu kujua maisha yako. Unapoingia kwenye mtandao, unatumia mtandao mbalimbali, hakikisha kwamba unaingia kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu tu. Kama wewe unafuatilia mahubiri, fuatilia mahubiri. Kama wewe unafuatilia nyimbo, unafuatilia tenzi, fuatilia tenzi, fuatilia nyimbo. Lakini unapoingia kwenye mtandao, hakikisha kwamba, manake kwenye mtandao kuna vitu vingi, kuna watu wako uchi, kuna watu wanajiuza kwenye mtandao, kuna watu wanafanya ushoga kwenye mtandao, wana ndoa ya jinsia moja kwenye mtandao, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo kama mlokole, unapoingia kwenye mtandao unatakiwa ubezi kwenye upande wa mambo ya Mungu tu. Na kama huwezi kujizuia mara moja, afadhali uache kutumia mtandao kuliko mtandao unadisi macho yako uone watu walio uchi, uingie kwenye mambo ya mambo mabaya kwenye mtandao, uanze kuangalia picha mbaya sana ambazo zitakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Mara mia uache, manake ni Bwana Yesu aliniambia kuhusu mtandao, lazima tuwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu ambacho anasisitiza Bwana Yesu ni kwamba tunapokuwa tunahubiri Injili kama watumishi wa Mungu, hajalishi ni mchungaji, ni mwinjilisti, hajalishi ni mtume, hajalishi wewe ni nani, unapohubiri Injili au una tatizo la macho kwamba lazima kutumia Biblia kwenye simu, jamani watumishi wa Mungu tuwe makini sana. Kama Biblia ipo, una uwezo wa kuona, usitumie simu kuhubiri Injili. Naona watu wengi leo wanatumia simu kubwa ndio wanahubiria kama Biblia. Simu sio Biblia, simu sio Biblia. Kuna nguvu ya Mungu ambayo inakuwa ndani ya Biblia na kuna nguvu ziko tofauti. Maanake simu hii imebeba vitu vingi. Humu humu kuna wasanii Bongo Flava, humu humu kwenye simu nakuta kuna watu wanajiuza. Ukiingia kwenye mitandao YouTube, sio Facebook, kuna watu wanajiuza. Humu humu kwenye simu kuna mambo ya Mungu. Kwa hiyo simu imejaa vitu vingi vya kidunia, pamoja kwamba kuna vitu vya Mungu, lakini pia kuna vitu vya kidunia. Kwa hiyo hatuwezi kusimama madhabahuni tukiwa tunahubiri kwa njia ya simu, yaani tushike simu au tuchukue Biblia kwenye simu tu download, alafu tuanze kuhubiria tusimame kwenye madhabahu tuanze kuhubiri kwa njia ya simu. Hilo ni jambo ambalo halimpi Mungu utukufu. Kama una macho mawili unaona vizuri, tumia Biblia yako hubiri Injili. Kuna nguvu ya Mungu ndani ya Biblia. Kuna nguvu ya Mungu ndani ya Biblia. Nguvu ya Mungu ambayo iko ndani ya Biblia tofauti na kwenye simu. Biblia ni Biblia na simu ni simu. Kwa wewe ni mhubiri, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtume, mchungaji, wewe ni nani, unafanya kazi ya Mungu kwa njia ya mtandao, kwa njia ya simu, kwa njia nini? Hakikisha unapohubiri, hubiri tuone Biblia, shika Biblia yako. Maneno ya Mungu yanukuu kutoka kwenye neno la kwenye Biblia. Kwenye Biblia kabisa tuone Biblia. Unaposimama madhabahuni kufundisha, fundisha kwa kutumia Biblia, acha kutumia simu madhabahuni. Acha, ikiwa una Biblia, una macho unaona vizuri, acha kutumia simu kwenye madhabahu. Acha kutumia simu kwenye madhabahu. Ni jambo ambalo Mungu amenifundisha sana, niwaambie, tuambiane watumishi wa Mungu kwamba tuwe makini, kwamba maarifa yanaongezeka, lakini pamoja maarifa yanaongezeka tusiache kutumia Biblia. Biblia ni Biblia pamoja na simu ni simu. Kiwango cha nguvu ya Mungu iliyomo ndani ya Biblia ni tofauti na simu ambayo unaitumia, simu ambayo unaweza ukaitumia kwa njia ya kuhubiri ni tofauti.
Yesu asifiwe. Labda ikitokea kwamba unasafiri au upo karibu na Biblia, una simu, inaweza ukaitumia labda, lakini unapokuwa umesimama madhabahuni hakikisha unasimama na Biblia. Unapokuwa umesimama madhabahuni hakikisha unasimama na Biblia. Hiyo ni tunatakiwa watu wa Mungu tuwe makini sana, maana hizi nyakati za mwisho tu, katika nyakati za hatari, shetani asije akakamata maisha yetu, asije akakamata ufahamu wetu tukashindwa kuelewa, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliniambia kwamba kila mhubiri anayehubiri asimame na Biblia kwenye madhabahu. So kutumia simu, so kutumia unatumia kompyuta, so kutumia si unatumia PC kuhubiria, hapana. Tumia Biblia, watumishi wa Mungu, tumia Biblia. Biblia ni ya kipekee, Biblia ina nguvu ya Mungu, Biblia haijachakachuliwa, Biblia inajitegemea, Biblia hii ina nguvu ya Mungu tofauti na simu. Roho wa Bwana aseme na sisi watumishi wa Mungu, tuwe makini sana hizi nyakati za hatari. Tunapoendelea kusonga mbele, ni nyakati za hatari sana. Tuwe makini tunapohubiri Injili, tutumie Biblia. Biblia kama ipo, tumia Biblia. Usiache kununua Biblia, tunanunua simu alafu download Biblia kwenye simu. Hapana. Cha kwanza uwe na Biblia unapohubiri, hubiri kwa kutumia Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kingine ambacho Mungu aliniambia ni kwamba kingine ambacho Mungu aliniambia, unapoenda kusali mpendwa, we ni mpendwa, unaingia kanisani, hakikisha simu yako sio kuiweka silent, sio kuitoa mlio, hapana. Simu yako inazimwa, inatoka hewani. Manake Mungu alichonifundisha hiki kwamba unapokuwa ibadani unaweza ukapigiwa simu na mwenzako nyumbani kwamba nyumbani ametokea jambo fulani, tayari ibada yako itakuwa imeharibika. Utafanya ibada kwa majuto, utafanya ibada kwa kuwaza nyumbani. Au kwa ibadani unatumiwa SMS, unasoma fulani fulani amepatwa jambo fulani, unaanza kusali huku ukiwa na mashaka, huku ukiwa hauna amani. Kwa hiyo tunapokuwa tunazima simu tukiwa tunamwabudu Mungu, tumezima simu au tunasali tumezima simu, ina maana kwamba mawazo yetu na ufahamu wetu tunaelekeza kwa Bwana, kwamba wakati huo hata kama ingetokea changamoto gani nyumbani, imetokea jambo gani nyumbani, hata ukipigwa simu hautakuwa hewani mpaka utakapotoka kwenye ibada. Kwa hiyo ni jambo ambalo linavuta uwepo wa Mungu, ni jambo ambalo linavuta nguvu ya Mungu, ni jambo ambalo linamfanya Mkristo awe karibu na Mungu. Lakini wakati kama ukiingia kwenye ibada huku simu yako iko silent au iko on, unatumia SMS, unakuta mtu mwingine anajibu SMS humo akiwa ibadani, ambalo ni jambo ambalo ni hiyo ni ibada ya sanamu. Ukitumiwa SMS alafu ukajibu SMS ukiwa ibadani, hapo unakuwa umeabudu sanamu siku hiyo, unakuwa umeabudu sanamu, sio Mungu. Maana yake unakuta mhubiri anaendelea kuhubiri huku mtu anachati, huku mtu anatuma SMS. Wakati mwingine unakuta mtu anatoka kanisani anaenda kuongea na simu nje. Hilo ni jambo ambalo linamfanya Mungu asikuhudumie, ni jambo ambalo linamfanya Mungu apunguze uwepo juu yako, wala huwezi kumwona Mungu katika maisha yako, na ukifa hauwezi ukaiona mbingu. Kwa sababu gani? Umemdharau Mungu, umemdharau Mungu. Kama watu wanazima simu wakati wa vikao mbalimbali vya kidunia, wanazima simu wakati wa vikao mbalimbali, wakiwa kwenye vikao vyao, wanaheshimu vikao vyao. Kwa nini sisi tusiheshimu ibada? Kwa nini tusimheshimu Mungu? Kwa nini tusimpe Mungu utukufu peke yake? Tunapokuwa ibadani, wapendwa, tuzime simu, ni amri. Tuzime simu. Usipozima simu yako, ukitumia SMS, ukipigwa ibadani, hapo hapo mawazo yako yatahama na utaanza kuabudu tofauti na uwepo wa Mungu. Utaanza kuwaza kwamba nitoke saa ngapi ibadani nianze kuangalia huyu aliyenipigia ni nani. Unaanza kuwaza, lakini kumbe wakati huo ungekuwa umezima simu yako, hata ungepigiwa usipopatikana usingekuwa na mashaka, usingekuwa na wasiwasi, au niende niwahi kuangalia aliyenipigia simu ni nani huyu. Unakuwa uko vizuri mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapoingia ibadani hakikisha unazima simu. Unapoingia ibadani hakikisha unazima simu. Unahitaji Mungu akusaidie, unahitaji kuiona mbingu mpendwa. Simu Ni sehemu mojawapo ambayo zitawapeleka watu wengi jehanamu. Japo tunazitumia, lakini tuzitumie kwa uangalifu, zisije zikatutoa katika uwepo wa Mungu. Imesema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Tuache kuweka oni simu tukiwa wakati wa ibada. Tuzime simu zetu. Tuzime simu zetu. Hapo ndipo tutauona mkono wa Bwana, tutaiona neema ya Mungu. Mungu atatusaidia, Mungu atatutetea, Mungu atatuonekania. Hata tunapotoka hapa duniani tutaiona mbingu. Kwa hiyo unapokuwa ibadani, hakikisha simu yako unaizima, unaingia ibadani na mwabudu Mungu. Ukishatoka ibadani tu unaweza ukawasha simu yako, ukaiweka oni tayari, ukaanza kupatikana kwenye mtandao. Lakini ukiwa ibadani, hakikisha kwamba simu yako inakuwa imezimwa. Simu ni mojawapo ya sehemu ambayo shetani ameandaa, anaweza akaitumia kama mtego kukufanya kwamba usimuone Mungu. Ndio maana ukifuatilia unaweza ukashangaa tangia asubuhi hujapigiwa, lakini ukiingia kwenye maombi tu simu inaanza kupigiwa, SMS inaanza kuingia. Lengo la shetani lipi? Kwamba kuhamishe kwenye mawazo ya kumwabudu Mungu. Kama unakuwa unamwabudu Mungu, unamwabudu Mungu, simu kama iko oni, unashangaa unapigiwa simu. Unapigiwa simu, unashangaa unatumiwa SMS. Kwa sababu gani? Shetani anajua kwamba huyu mtu nikishafanya hivyo mawazo yake yatahama toka kwenye uwepo wa Mungu, yataanza kumwaza yule aliyempigia simu. Kwa hiyo unapokuwa unamwabudu Mungu, unahitaji uwepo wa Mungu, unahitaji kumwona Mungu. Hakikisha kwamba unapoingia ibadani, uko nyumbani kwenye ibada, uko sehemu yoyote kwenye ibada ya kimungu kabisa, hakikisha kwamba simu yako unaizima. Hapo ndipo utauona uwepo wa Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaamini katika hayo ndiyo Mungu ambayo alinifunulia. Mengi yapo ambayo Mungu alinifunulia na azidi kutufundisha na kutufunulia. Hasa pia niongelee kwenye habari ya mipasuo. Habari ya mipasuo, nguo za mipasuo kwa wanawake ni dhambi. Mwanamke yote ambaye anashona nguo kwa fundi, anaipeleka, wanamwekea mpasuo nyuma ya nguo, mbele ya nguo yake, iwe blouse iwe sketi, jua kwamba ni dhambi na ukifa huwezi ukaiona mbingu. Kwa sababu gani? Ni ule mpasuo ni mpasuo umeandaliwa kuzimu kwa ajili ya kuwanasa watu kwa njia ya uzinzi na ukahaba. Mpasuo ni dhambi, na huo mpasuo sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume. Ambacho takiwa tuelewe wana wa Mungu ni kwamba tusiangalie ule mpasuo. Penda kuambia kwamba ambacho nitakuwa tukiangalie, tuangalie chanzo cha mpasuo. Aliyeunda mpasuo alikuwa na maana gani? Alileta na maana gani? Alimaanisha nini? Na ni roho gani ambayo imenenewa ndani ya mpasuo? Roho ambayo imenenewa ndani ya mpasuo ndio inaleta matokeo katika mwili wa mwanadamu au katika maisha ya mwanadamu. Shida sio mpasuo, shida ni roho iliyonenewa ndani ya mpasuo. Na dhambi haitakasiki. Dhambi ni dhambi. Dhambi ili dhambi kutoke unatakiwa uiache. Uweze ukatakasa dhambi halafu ukaendelea kufanya dhambi ukasema nimepona. Unapotakasa dhambi manake uache dhambi. Uweze ukasema kwamba ninunue nguo yenye mpasuo halafu nitakase kwa damu ya Yesu halafu nianze kuvaa ili leo itakuwa imeondoka. Hapana. Ili dhambi ikuachilie unatakiwa uache kabisa. Uache kabisa. Kwa hiyo shida ni roho iliyonenwa ndani ya mpasuo. Kwa hiyo haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanaume, unaenda unashona suti yako, wanakuweka mpasuo kwenye suti huko nyuma, kwenye nguo yako, suti yako umeenda huko umetengeneza nguo yako vizuri, umekuwekea mpasuo kwenye nguo yako, inakuwa ni dhambi. Mpasuo ni dhambi. Haijalishi ni nguo ya mwanaume, haijalishi ni nguo ya mwanamke, mpasuo ni dhambi. Mpasuo ni dhambi. Elewa hili jambo, mpasuo ni dhambi. Haijalishi kwamba unaweza kwamba wasema kwamba hapana, ni kwa wanawake tu. Kama Mungu amesema mwanamke kwa mpasuo ni dhambi, basi hata kwa mwanaume mpasuo ni dhambi. Kama anavyosema kwamba mwanamke avae mavazi ampasayo mwanamke na mwanaume avae mavazi ampasayo mwanaume. Kwa hiyo leo hii mwanaume aweze akavaa sketi kwa sababu tayari Mungu ameshasema kwamba tusivae sketi, wala mwanamke haruhusiwi kuvaa suruali kwa sababu Mungu alishasema mwanamke asivae nguo za wanaume.
Kwa kama Mungu alivyosema vile vile, vivyo hivyo Mungu akikataza jambo kwa mwanamke anakuwa amekataza jambo kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akisema kwamba mwanamke upita hapa, mwanaume upita hapa, anakuwa amemaanisha. Kwa hiyo kama Mungu amekataza mpasuo, kama anakataza nguo za aibu, nguo za ukaba, nguo za uzinzi zenye mpasuo, kama Mungu anakataza kwa wanawake, basi hata kwa wanaume ni dhambi. Hakuna dhambi inayokataza kwa mwanamke alafu kwa mwanaume ikaruhusiwa. Lazima uelewe jambo hilo, mtumishi wa Mungu, wana wa Mungu ambao unasikia maneno. Nadhani Mungu akupe neema kufahamu na kutafakari haya maneno, akupe neema kabisa uelewe kwamba hata mipasuo kwa wanaume ni dhambi. Shida ni roho. Kwa hiyo mwanaume yeyote ambao unavaa nguo ya mpasuo, una mbele yani una uwezekano, unaweza shetani baadaye akaja akakukamata. Kwa sababu gani? Tayari ndani ya mpasuo ule kuna roho inayotembea ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu, baadaye itakuja inaweza ikakukumeza na wewe. Kwa hiyo tuangalie wana Mungu, nguo zenye mpasuo ina dhambi. Nguo yenye mpasuo ina roho. Mpasuo, kuna roho ya shetani nyuma ya roho ya, nyuma ya mpasuo, kuna roho ya shetani nyuma ya mpasuo. We tafakari ya mkini, angalia jambo hili kwamba unakuta mpasuo, mtu wa kidunia ambaye hajaokoka anaenda kwa fundi anamwekea mpasuo, anashona suti yake ameweka mpasuo, anashona swingo gani ameweka mpasuo, hata wa kiume anaweka mpasuo. Suti nyingi za wanaume naona sasa hivi nyingi sana zina mpasuo. Mtu ambaye hajaokoka ana mpasuo, na wewe ambaye umeokoka una mpasuo. Haijalishi umeokoka haujalishi haujaokoka, mpasuo ni dhambi. Nguo yenye mpasuo ni dhambi machoni pa Bwana. Kwa hiyo una nguo yenye mpasuo, hakikisha kwamba nguo yako mpasuo unaitoa, unaipeleka, wanaishona vizuri, huo mpasuo unaondoka. Unahitaji kumwona Mungu wa mbinguni. Achana na mpasuo. Mpasuo ni dhambi. Mipasuo ni dhambi kwa wanawake, kwa wanaume, mipasuo ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Mipasuo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kingine ambacho Mungu aliniambia ni kwamba kwa upande wa wanawake, mwanamke wote unapokuwa unashona nguo yako, hakikisha kwamba nguo yako unaishona mpaka inalingana na koo lako, koo yako. Usiache hii mifupa nje, usiache huu mwili wako, kifua chako nje. Nguo hata kama ingekuwa ndefu, mwanamke akashona nguo akaacha kifua nje ni dhambi, na mwanaume vivyo hivyo inakuwa ni dhambi. Unapokuwa umeshona nguo yako, hakikisha kwamba nguo yako inafika kwenye karibu ya koo, inafika kwenye koo, unavaa vizuri, unaficha mwili wako. Hata pia mikono yako inakuwa ni mirefu. Unaposhona nguo yako, usiende kwa fundi akakata mikono yako, akafanyia mikono mifupi ya nguo yako. Nguo yako inakuwa mikono mirefu, kama ni gauni unashona mikono mirefu, unashona mikono mirefu. Hiyo ndio nguo ambayo Mungu anahitaji, nguo yenye utukufu na nguo inayofika chini ya miguu yako. Inakuwa chini kabisa, ambayo unaweza ukakaa hata shetani asije akapata kuwashambulia watu kwa njia ya mwili wako. Kwa hiyo mwanamke, unapokuwa unashona nguo yako, kisha kwamba nguo yako unafunika mwili wako, mikono yako inakuwa mirefu, hata kwenye kifua chako kisionekane pia, pamoja kwamba na kuwa ndefu miguuni. Na mwanaume vivyo hivyo, utakuwa kuvaa matisheti. Mwanaume unavaa tisheti mikono inabaki nje nje, ni dhambi machoni pa Bwana. Natakiwa tuvae nguo za kujistiri, maana sema kwamba sisi miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mtu akiharibu hekalu lake na Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa hiyo mwili wako una uwezo wa kuharibu hata kwa njia ya kuvaa kwako, kwa njia ya nguo unazoshona, unavyovaa mipaso yako, unavaa nguo mashati yenye mikono mifupi, unavaa, unatembea, unaacha mikono yako inaonekana yote hii, unakuwa unavaa nguo za aibu machoni pa Bwana. Mungu akupe neema ya kukufunulia hayo. Mungu wa mbinguni akubariki kwa hayo. Mungu atazidi kutufundisha zaidi na zaidi. Mungu awabariki wana Mungu. Mungu awatunze. Bwana Yesu awalinde, awape neema, awape kushinda kwa jina la Yesu, awape neema ya kumaliza salama, awape neema ya kwenda mbinguni. Hata siku moja atupe neema kuonana Pale paradiso katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na kuombea neema ya Mungu. Bwana Yesu akutunze na akupe neema ya kuyashika hayo. Biblia inasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Tukitaka kwenda mbinguni lazima tuenende kama amri za Bwana ambazo zinahitaji tuenende katika jina la Yesu Kristo. Amen.